Ikifika, kila mmoja atasimama mbele za Mungu peke yake na atatoa hesabu yake peke yake. Mchungaji naye atatoa hesabu ya kazi aliyofanya kwa ajili ya Mungu. Ufunuo mlango wa pili, Roho wa Mungu anaongea na kanisa. Ufunuo mlango wa pili, Yesu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu anaongea na kanisa. Kuna mambo kadhaa pale anazungumza. Kanisa ni nani? Kanisa ni wewe. Kanisa ni wewe, moyo wako na moyo wangu. Kanisa si jengo. Kuna wengi wanatafuta mahali kumekaa vizuri, parking za kifahari. Wanapoingia kanisani wanapokelewa kwa hali ya juu na wanaangaliwa katika hali ya mapato yao, kama mapato yake ni mazuri katika hali yake, maana wanachunguzwa na wajulikani. Atahakikisha amesindikizwa mpaka akae karibu na mbele, karibu na wachungaji, haonyeshwe ile heshima ili achochewe. Ndio wakati wa kutoa atoe undi zuri, kwa sababu hata akiingia mlangoni alitambulikana. Lakini wacha nikwambie, kutambulikana mbele ya wanadamu pasipo Mungu kukutambua, yote ni bure, haisaidii chochote.
Amen. Oh, yes.
Naomba tusomewe hayo maandiko ambayo nimeyasema. Ufunuo mlango wa pili, soma tu kuanzia mstari wa kwanza. Mahali utafika nitakueleza.
Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana mlango wa pili mstari wa kwanza unasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Ninajua matendo yako kwa ufupi, na huwezi kuchukuliana na watu wabaya. So huwezi kuambatana na watu walio na mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufika hapo, mumesikia kwamba Roho wa Mungu anayajua matendo yako. Roho wa Mungu anajua njia zako. Roho wa Mungu anajua mafikira yako, na anajua ya kwamba yeye anajua ya kwamba huwezi ambatana na wale walio wabaya, walio na matendo ya kudhihaki Mungu.
Amen.
Huwezi kuambatana na walevi, kupatikana na vikao vya walevi huko ndani, na wewe umeokoka, umekaa katikati yao, umekaa katikati ya watu wa kusengenya, umekaa katikati ya waizi, umekaa katikati ya watu wasioeleweka na hakuna injili unawapatia. Uko tu pale, wao ndio wanakuhubiria. Unaenda mbingu gani?
Kuzuri.
Alafu ukapitikana pale na ndugu aliyeokoka ama dada aliyeokoka akijaribu kukuuliza, unakuwa mkali, kwa sababu lazima ujitetee kabla haujapatikana kabisa. So unaanza kujitetea ukiwa mbali. Na mtu mwovu naye huwa anajimaliza kabla hajamalizwa. Mtu mwongo huwa anaanza kujitetea kabla hata hajaulizwa swali. Na mtu wa njia panda huwa hakui na msimamo, na kwa hivyo misingi yake kwa kitu chochote, iwe ni wokovu, iwe sio wokovu, misingi aliyo nayo, iwe ni misingi ya duniani, iwe ni misingi ya kimbingu, hakuangi na misingi imara, sababu ni njia panda.
Amen.
Tusikie hapo kuendelea, inasema nini?
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio.
Kuna wengine ambao wanajiita mitume. Kwa hivyo manabii wa uongo wako. Nataka hii jambo muilisikie tena katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka, nini, yote mambo ya manabii wa uongo imetajwa.
Na tunaambiwa tujiepushe. So Ufunuo hapo hapo inasema tena kuna wengine ambao wanajiita mitume nao si mitume. Juzi nilikuwa nasoma maandiko mengine mahali inasemekana kwamba kuna doctrine fulani ambayo inaamini ya kwamba mitume peke yake ni wale waliomwona Yesu, wale waliofanya nini? Waliomwona Yesu, wale waliokaa naye wakakula chakula cha mwisho, yaani Holy Communion, hao ndio mitume. Wale ambao hawakumwona Yesu, hao sio mitume. Statement ya uongo kutoka kuzimu. Na Yesu mwenyewe ndiye alisema, "Go and make many to be disciples."
Amen.
Go and multiply. That's what the Bible says. In the book of Luke chapter 10, inazungumzia juu ya 72 going to reach unreached, to preach the gospel. Were they not disciples? They are disciples. Na katika hao disciples, Jesus gave birth to apostle, to a teacher, to an evangelist, and a prophet and a pastor. Out of those disciples. You cannot become a pastor before being a disciple of Jesus Christ.
Amen.
Discipleship means kukua katika neno, kuwa katika fundisho la mitume. Mtume ni disciple kwa kizungu. Kuwa mbele za mitume ni madisciples. But for you to become an apostle, lazima uende sawasawa na maadili ya Mungu.
Amen.
God is the one who qualifies you to be a pastor, not a man.
Oh, yes. Amen.
Nobody can promote you to be a pastor.
Amen.
Nobody can promote you to be an apostle. Whoever chooses you, whoever appoints you is called by the power of Holy Spirit.
Amen. Amen.
Na sababu ya mambo ambayo yanaendelea, there is a lot of confusion in the kingdom of God. It is because people are being appointed by other ministers instead of hearing the voice of God and responding to the call of God. Wakati Mungu amekuita hutakosea, utaenenda na sauti ya Mungu.
Amen. Amen.
Na kwa sababu watu wamepigania vyeo, wengine wanapigania pesa, wengine wanapigania utajiri. Hivi mtu anachukua mtu wa kwake, anamwambia leo nimekufanya kuwa pasta. Wewe ni nani ufanye mtu kuwa pasta na hata hajakwambia Mungu alimuita? Ndio maana leo kuna kuchanganyikiwa kwingi kwa makanisa, na hiyo roho ya kuchanganyikiwa imeingia mpaka kwa wapendwa. Sasa wapendwa pia wameanza kuchanganyikiwa. Nilishangaa sana na sitasahau kusema hii kitu, kwa sababu hata sisi tumempoteza mmoja wetu. Nilishangaa sana, ninaenda mahali na naheshimu watu kwa sababu ni wachungaji, naheshimu watu kwa sababu ni waimbaji, wanaimba mpaka mnasikia malaika ni wako hapo, mpaka mnaona nguvu zimeshuka. Kumbe nguvu zingine hushuka si za Mungu. Wewe unafikiri kwenda unaimba ukisifu, ukifanya kila vituko umpendeze Mungu, na unaimba ukizunguka jeneza la maiti, unafikiri nguvu inayoshuka hapo ni nguvu ya Mungu? Hiyo sio nguvu ya Mungu, ni nguvu ya wafu, ni maroho ya wafu. Mungu atusamehe sana. Mila za hapa Coast, Wapendwa, tuokoke na tutoka katika mila na itikadi
Amen.
za wale waliotuzaa.
Oh yes.
Tutoke na tuingie na tuchanganyikane na damu ya Yesu.
Amen.
Tutokane na tuachane na mambo ya mila na itikadi.
Amen.
Hauwezi kuokoka na ufaulu katika maisha haya kama hujaachana na mambo ya misimu na miungu ya ukoo wenu.
Amen.